Tunakiri uweza wako, tunakiri upendo wako, tunakiri uwepo wako. Haleluya Baba, pokea sifa, ukuu, mamlaka na uweza. Tazama Bwana, tunaendelea kujikabidhi mikononi mwako mahali hapa Bwana. Baba, nao tunaenda kukaribia kupokea neno lako Bwana. Mungu wangu, najiachilia mikononi mwako, ninaomba ukanirehemu. Ni kwa rehema zako ndio maana hatuangamii. Isingekuwa kwa rehema zako wala nisingestahili kusimama mahali hapa Bwana. Sio kwamba ninajua sana au ninaweza sana, Mungu, ni rehema zako. Nami Baba ninakuomba, kama ungetegemea akili zangu au ungetegemea ujuaji wangu, basi leo watu wako wangeondoka mahali hapa bila kitu chochote. Ndio maana naomba rehema, Mungu wangu, naomba ukanirehemu. Rehema zako ambazo ni mpya kila itwapo leo, Mungu, zikawe kwenye madhabahu hii mchana wa leo. Yehova, naomba rehema kwa ajili yangu, naomba rehema kwa ajili ya watumishi wenzangu Bwana, ili watu wako wasiondoke mahali hapa bure. Watu wako Bwana wakategemea kupokea kutoka kwako, e Mungu, sio kwa mwanadamu awaye yeyote, ni kwa rehema zako ndio maana hatuangamii. Asante kwa rehema, asante kwa kunirehemu mimi, asante Bwana kwa kunichagua kama chombo ambacho ni kidhaifu na ambacho hakiwezi kabisa, lakini nimestahilishwa kwa damu ya Yesu na kwa rehema zako. Basi Mungu, kinywa changu kikawe kinywa chako mchana wa leo. Mungu, kanene nasi, kanene na watu wako Bwana. Mungu, ninaomba ukaonekane katika jina la Yesu Kristo kwa namna ya tofauti. Baba, ninamuinua kila mmoja ambaye yuko mahali hapa, ninamuinua kila mmoja ambaye anatuangalia, wanatusikiliza kupitia YouTube au kupitia Facebook Live au kupitia kwa njia ya simu. Mungu, kajidhihirishe, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu, mamlaka na uweza wa ajabu. Maneno yako kwenye Wakorintho wa kwanza yanatuambia kwamba kwa maana ufalme wa Mungu sio maneno tu, bali ni nguvu ambayo ni mwana wako Yesu Kristo, ambayo ni Roho Mtakatifu aishie ndani yake, ambaye ni Mungu. Mungu kajidhihirishe. Baba, tusiwe na mazoea ya kuja ndani ya nyumba yako na kuondoka kama tulivyoingia, tukaja tu kama dini, tukaimba, tukaongea, tukaondoka. Lazima kukawe na manifestation ya presence yako, kukawe na manifestation yako Bwana, kwa sababu wewe Mungu unaishi uhai, unatenda mambo makubwa na ya ajabu yasiyoweza kuonekana na kueleweka kwa akili za kibinadamu. Tena Mungu, miujiza, maajabu vinatokea Bwana pale ambapo neno lako limetamkwa, pale ambapo neno lako limemegwa, mkate wako umemegwa kwa jinsi ambavyo unapaswa kumegwa, watu wako wakasikia lile neno wakaamini, then Mungu unatenda. Ninaomba tusiondoke kama tulivyoingia. Naomba rehema zako. Karibu Roho Mtakatifu. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ninaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Basi ninamshukuru Mungu tena kwa baraka zake za kuniwezesha kusimama mahali hapa. Jumapili ya leo ni baraka ya tofauti. Labda niseme tu kwamba kabla sijaingia kwenye neno la Mungu, kwamba Mungu atusaidie tumjue Mungu tunayemtumikia, kwamba ni Mungu mwenye nguvu, mamlaka na uweza wa ajabu. Unajua, sehemu nyingi kwenye makanisa tunapoenda kukutana, au Wakristo wengi au watu wengi tunaojiita Wakristo, tumemzoelea Mungu kama dini. Hatutegemei, yani tunaenda kwamba tutafika pale, tutasoma liturujia, tutasoma matangazo, tutafanya praise and worship, tutatoa sadaka, tutaondoka. Lakini hatuji tukuwa na expectancy. Hatuji na expectancy kwamba leo naenda kumuona Mungu, leo naenda kusikia majibu yangu ya maswali yangu kutoka kwa Mungu, leo Mungu anaenda kuniponya. Watumishi wa Mungu, Mungu, God is real. Na mambo yaliyotokea kwenye Biblia, maneno ya Mungu yanatuambia yaliandikwa ili sisi tuweze kujifunza kupitia yale yaliyotokea kwenye Agano Jipya, yaliyotokea Agano la Kale, they can still happen this day today. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu the God we serve is the same yesterday, today and forever. Mungu habadiliki, ni yule yule. Na maneno yake ni amini na kweli, ahadi zake ni amini na kweli. Ni kwamba tu sometimes hatujui how to tap into that. Yaani hatujui kwamba jamani, unapokuja lazima uje na expectancy kwamba ninaamini, nimesikia neno, basi nitapokea, labda nitapona, au Mungu atanipa creative ideas kwa ajili ya biashara yangu, Mungu Ataponya ndoa yangu, Mungu atanipa mtoto, Mungu atanipa mume, atanipa mke, kulingana na maneno yake na ahadi zake ambazo ni za kweli. Kwa hiyo ninakutia moyo mtumishi wa Mungu, ukiangalia maneno ya Mungu kutoka Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20, anasema for the kingdom of God is not just mere words, is about power. Kwa maana ufalme wa Mungu sio maneno matupu, ni nguvu. Au Mtume Paulo aliposema mahali pengine kwamba maana kwa watu wanaopotea injili ni upumbavu, lakini kwa watu wanaokoka injili ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Hajasema ni ideas za Mungu au hajasema kwamba ni mawazo au ni ushauri Mungu alitoa. Alisema is the power that brings salvation. Kama kitu kiko powerful, kama hicho kitu chenyewe ni power, then there is power. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuzoeze akili zetu kuwaza na kuamini kwamba God is real and he is alive. Whatever he did in the Bible, he is still doing it today. Bwana asifiwe sana. Amen. Basi tutaenda kuangalia maneno ya Mungu. Tutaenda kuangalia maneno ya Mungu kutoka Zaburi ya 139. Zaburi ya 139 tutaisoma kuanzia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 18. Zaburi ya 139 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Maneno ya Mungu yanasema, nitasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ee Mwenyezi Mungu, wewe umenichunguza, wewe wanijua mpaka ndani. Nikiketi au nikisimama, wewe unajua. Unajua kutoka mbali kila kitu ninachofikiria. Watambua nikienda au nikipumzika. Wewe wazijua shughuli zangu zote. Kabla sijasema neno lolote, wewe, ee Mwenyezi Mungu, walijua hilo neno kabisa kabla sijalisema. Uko kila upande wangu, mbele na nyuma. Waniwekea mkono wako kunilinda. Maarifa yako yapita akili zangu, na makuu mno, siwezi kuyaelewa. Nikimbilie wapi ambako roho yako haiko? Niende wapi ambako wewe Mungu hauko? Nikipanda juu mbinguni, wewe uko. Nikijilaza chini kuzimu, wewe upo. Nikiruka hadi mawio ya jua au hata mipakani mwa bahari, hata huko upo kuniongoza. Mkono wako wa kulia utanitegemeza. Kama ningeliomba giza linifunike, giza linizunguke badala ya mwanga. Kwako giza si giza hata kidogo, na usiku wang'aa kama mchana. Kwako giza na mwanga ni mamoja. Kwako giza si giza hata kidogo, na usiku unang'aa kama mchana. Kwako giza na mwanga ni mamoja. Wewe umeniumba mwili wangu wote, ulinitengeneza tumboni mwa mama yangu. Na kusifu, maana nimefanywa kwa namna ya ajabu. Matendo yako ni ya ajabu, wewe wanijua kabisa kabisa. Ukisoma New King James inasema, kwa maana nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na jinsi ya kutisha. For I am fearfully made in a fearful and wonderful way. Yaani umeumbwa kwa jinsi ya ajabu na jinsi ya kutisha. Mungu alipokuwa anakuumba wewe na mimi, wewe mwanadamu, hakuna kitu kilichoumbwa kama ulivyoumbwa wewe. Vitu vingine vyote vilitamkwa vikawa. God spoke and became everything else. But us, a human being, Adam and Eve, they were made by God's own hands. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusifu, maana nimefanywa kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Matendo yako Mungu ni ya ajabu, wewe wanijua kabisa kabisa. Umbo langu halikufichika kwako nilipotungwa kwa siri na ustadi ndani ya dunia. Wewe uliniona hata kabla Uliandika kila kitu kitabuni mwako, siku zangu zote ulizipanga, hata kabla ya kuweko ile siku ya kwanza. My God, wewe uliniona hata kabla sijazaliwa, ulipokuwa kwenye tumbo la mama, ulipotungwa. Huwa napenda sana kutafakari hiki kitu, na hata hapa nimesha kuongea mara nyingi. Ukaumbwa mara ya kwanza ile umeumbwa, sijui ndio wiki moja au mbili, unakuwa kama punje ya mchele. I was like that, you were like that, ndani ya tumbo la mama. Lakini Mungu alijua utakavyoonekana, alikujua kila kitu. Yeye ndo alikutunza kule ndani ya tumbo la mama, yeye ndo alikupa hewa, yeye ndo alikupa pumzi, yeye ndo alikugeuza, yeye ndo Mungu ambaye hata mama yako alikuwa hajakuona, hata baba yako alikuwa hajakuona, but God knew you. Bwana Yesu asifiwe sana. Ee Mungu, mawazo yako ni makuu mno, hayawezi kabisa kuhesabika. Ningeyahesabu yangekuwa mengi kuliko mchanga. Niamkapo bado nipo pamoja nawe. Laiti ee Mungu ungewaua watu waovu. Laiti, nimesema nitaishia 18. Okay. Ningeyahesabu yangekuwa mengi kuliko mwanga. Niamkapo bado nipo pamoja na wewe. Watumishi wa Mungu, hilo ni neno la Mungu. Na kama tunamwamini Mungu, tunaliamini neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuamini neno lake, maana tumemjuaje Mungu? Kwa kusikia. Kusikia nini? Neno lake. Kwa imani tumeitwa watoto wa Mungu. It's by faith we are called the children of God because we heard the word and we believed and then we became what? Kwake, kwao waliompokea, wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu. After they heard the gospel, after they heard the word of God. Kwa hiyo lazima tuamini neno la Mungu, watumishi wa Mungu. Ndio uongozi wetu, ndio nguzo yetu, ndio linalotuelezea kuhusu Mungu. Bwana asifiwe sana. So what God wants us to know today, Mungu anataka ujue leo, mtumishi wa Mungu, Mungu anakupenda sana. Na alikupenda kabla hata wewe hujamjua bado. Alikupenda, alikuumba kwa makusudi, kwa jinsi ya ajabu na kwa jinsi ya kutisha. Unaonekana unavyoonekana, unaongea unavyoongea, una tabia ulizokuwa nazo, sauti yako iko jinsi ambavyo iko. God created you in that manner for a purpose. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sauti zetu wengine ni kali, sauti za wengine ni pole, sauti za wengine ziko chini. Mungu amekuumba like that for the purpose, his purpose. You look the way you look, you are the way you are. Because maneno ya Mungu yametuambia kwamba nilikujua. Mungu wewe ulinijua. Mwandishi wa Zaburi anasema, unajua ninapotoka, unajua ninapoingia, unajua ninapoketi, unajua ninapotembea, unajua mipango yangu yote, maneno yangu ambayo hata sijayasema, wewe Mungu umeshajua kwamba Maystella in 1 minute atasema hivi. Bwana asifiwe sana. Mungu anatupenda sana. Mungu anakupenda sana. Na watumishi wa Mungu, we have to know kwamba Mungu anachotafuta zaidi ni fellowship kati yetu sisi na yeye. Fellowship kati yetu sisi na yeye. Tuwe na mahusiano ya karibu na yeye, tutembee na yeye. Maneno ya Mungu anasema anajua mipango yetu yote, anajua kuingia kwetu na kutoka kwetu, anajua mwisho kama vile mwanzo, anajua everything about me. So who is the best person to hang out with? God. Utakaa na mimi nitakudiscourage tu. Hata ukiniambia dada May, mimi nataka kujenga labda orphanage ya watoto 2000, mimi nitakwambia nitaangalia kipato chako. Si ndio tunavyoangaliana? Taangalia kwamba wewe unapokea shilingi ngapi? Unalipa dola ngapi? 15 kwa saa. Unafanya nini? Unafanya kule kwa wale wasiojiweza wanahitaji msaada. Unakaa wapi? Unakaa kwenye apartment Moss Road, apartment ya vyumba viwili. Utaweza kweli wewe? Hutaweza. That's how we look at each other. Mimi nitakudiscourage kwamba utawezaje kujenga orphanage ya watoto 2000? Utawezaje kujenga kanisa kubwa ambalo utawezaje kulisha nani homeless? Wewe mwenyewe hapo maisha yanakushinda. That's my judgment as a human being. Lakini Mungu aliyekujua na ambaye amekuita na hilo kusudi ameliweka ndani yako, he knows how that shall come to pass. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana we don't listen to people. I mean, don't get me wrong. We listen to people with good advice. Lakini hata kama good advice, that good advice is not for everybody. It can be a good advice to you, but not to me, according to the purpose and the will of God in my life. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu Anataka tu fellowship na yeye. Na nikisema hivyo, msema Mama Kajuna alisema kwamba sasa tusiwe na marafiki, tusiende huku, tusifanye hivi, tuwe na Mungu tu saa zote. Yes, yes and no. Ndiyo na hapana at the same time. Utakuwa na marafiki ambao Mungu atakupa, ambao wewe unajua hawa ni marafiki zangu ambao Mungu amenipa, ni marafiki katika roho na kweli. Utatembea nao, lakini in everything you do uko na Mungu, uko na Mungu. Kuna juzi, I don't remember when was that again, nikasema yani unakuwa kama vile unatembea kwenye land mines. Huku uko unaongea, huku uko unafanya kazi, huku uko na mke wako au na watoto na familia, lakini you are walking carefully because you know kwamba niko na Mungu hapa. Kila ninapokwenda mimi niko na Mungu. Mungu ananiona. Hata ninapoongea na mke wangu nitumie maneno gani? Ninapoongea na mume wangu nimjibu namna gani? Ninapoongea na watoto niongee nini? Kwa sababu niko na Mungu. Roho Mtakatifu ndani yangu atakuwa ananialert. Biashara hii inaenda kuingia mkataba na is this the right business? Niko na Mungu saa hiyo. Masikio yangu ya rohoni yana connect na Mungu, huku naongea na wafanyabiashara najiuliza, okay, is this the right person for me kuingia ubia naye kwenye biashara? Mungu anasema na sisi watumishi wa Mungu saa zote. We make mistakes because we don't listen. We don't give God that opportunity. Hatujitambui kwamba mimi ni mtoto wa Mungu na lazima niwe na communication na baba yangu masaa yote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu anakupenda sana wewe, ananipenda sana mimi. Mungu ananijali sana, anatujali sana. Mungu anataka fellowship sisi na yeye. Mungu anataka kutufungua kutoka kwenye matatizo yote ambayo yametuzingira. Mungu anataka kutufungua, Mungu anataka kutubariki, but according to his purpose on our lives. Mungu anatupenda sana to the point kwamba yuko tayari kuallow hardships to come your way ili ukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio author wa magonjwa, Mungu sio author wa shida, lakini anaziruhusu. Anaona, oh, Maystella yuko mbali na mimi, labda amefanikiwa sasa hata nikumbuki, labda sasa yuko hivi, labda sasa yuko hivi. Then nimesema sio saa zote, nimesema mara nyingine he can allow hard times, he can allow bad things to come your way ili umrudie. Tunaona wana wa Israeli walikuwa wanaenda wanapigana vita, wanamkumbuka Mungu, wanapigana wanapigana, Mungu anawashindia. Siku zote Mungu aliwashindia. They were victorious all the time when they were walking with God. Lakini the moment walimwacha Mungu, Mungu akaruhusu wakapigwa sana, wakachukuliwa mateka, wakafanyiwa vitu vya ajabu. And then in that land ambapo wamechukuliwa mateka, they came back to their senses. Oh, what have we done? Kwa nini tumeshinda hii vita? Tumefanya nini? Then they went back to God. Wanasema jamani, tufungeni kwa magunia, tuvae magunia, tujimwagie majivu, tugarigare mbele za Bwana. Baba, tumekukosea, tunaomba rehema. Wanaomba rehema, then Mungu anawarudia. Bwana Yesu asifiwe. So the same way na sisi. However, mara nyingine Mungu anaruhusu mambo mabaya yatupate au vitu ambavyo sio vya kawaida kwa ajili ya utukufu wa jina lake. We have a perfect example of Job. Ayubu alikuwa mtakatifu katika dunia nzima, maneno ya Mungu yanasema, na hakukuwa na mtu kama yeye aliyemcha Bwana. Alikuwa mtu mkamilifu, but God allowed those things to happen to him because of his own glory, kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anataka kutukomboa na shida zetu zote. Mungu yuko hata tayari kuruhusu mabaya yatupate ili tuweze kugeuka na kumrudia. Mungu hana upendeleo. God is not a respecter of a person. Maneno ya Mungu Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Hajasema kwa maana jinsi Mungu aliwapenda Wakristo au kwa maana jinsi Mungu aliwapenda Wapentekoste au aliwapenda Wasabato au aliwapenda Wazungu au aliwapenda weusi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. He is not a respecter of a person. His son died for the whole universe. Mwana wake Yesu alikufa kwa ajili ya ulimwengu mzima. And trust me, not just for us, kwa ajili ya kila kitu cha duniani. Damu ya Bwana Yesu ilimwagika. Kwa hiyo Mungu sio Mungu wa upendeleo. Mungu anataka akutumie kitu kingine. Mungu anataka akutumie. Mruhusu Mungu akutumie.
Sawa sawa na mapenzi yake na makusudi yake juu ya maisha yako. Don't look down on yourself. Kwa sababu when God was creating you, wakati Mungu anakuumba, alikuumba kwa makusudi maalum. Aliangalia chini, akaona kuna lile hitaji, nikimuumba Evelyn, akaweka na vitu vyote ambavyo Evelyn atahitaji to solve that problem au to be an answer to that situation. And then akamtengeneza Evelyn kupitia Heri na Viki. Yaani kama vile tu Yesu sema tu, lakini sisi hatuzaliwi, tunazaliwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini sio kama Yesu. Akawekwa kwenye tumbo la mama yake. Mungu kama maneno ya Mungu alivyosema, akaumbwa kwenye tumbo la mama yake. Mama yake akambeba miezi 9, akamzaa, akaja duniani kwa ajili ya kusudi la kimungu. Ndio maana hata tunapozaa watoto wetu is very important. Sio tunapozaa watoto, kwa sababu hata wakiwa bado wako tumboni ni watoto. Mungu anaona mwanadamu kamili ambaye ana purpose. When you are pregnant, useme kwamba oh, this is just a fetus. No, that's a human being. That's a woman or a man of God with a purpose. Ndio maana tunapotea sisi tunapofikiria kwamba alikuwa ulifia na mtoto lakini alikuwa tu mimba ya miezi 5. No, that was a human being. Yule alikuwa ni mtoto. Tena sio mtoto, ni mwanaume au mwanamke ambaye kaumbwa na Mungu kwa kusudi maalum. Ndio maana when you are pregnant it's very important to pray. Lay your hands on your stomach. Baba, weka mikono yako kwenye tumbo la mke wako. Ombeeni yule mtoto, msemesheni yule mtoto, mneneeni maneno ya kimungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Hata kama basi ukifanya hivyo wakati ni mimba, saa hizi watoto wako it's very important to pray for them. Pray for them. Tunaona Bwana Yesu alipozaliwa, watoto wengi wa umri wake waliuawa kwa sababu shetani hakutaka Yesu awepo. Alijua kusudi la Yesu. He knew that this is the savior of the world. Kwa hiyo akataka kumwangamiza Yesu. Lakini Mungu, wazazi wake kwa vile walikuwa wacha Mungu, walikuwa wana pay attention, wanamsikiliza Mungu. Ndoto zikija, wanasema ndoto maana yake nini? Wakisikia neno hili neno maana yake nini? Akamwambia Yusufu, ondoka na mtoto wako na mke wako, kimbia, nendeni Afrika, Egypt. Mfalme anataka kumuua Yesu. Sasa Yesu alipokuwa hana tofauti na mtoto wako, hana tofauti na maisha yako wewe mwenyewe. We all carry a purpose. Wote tuna purpose ambayo tumebeba, na shetani anapigana na hiyo purpose. Watoto wako usione kwamba ni wadogo, hao Mungu amewaleta kwa makusudi maalum. Pray for them. Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo yake Yesu alipokuwa anakuwa kule kwao hakuwa na age mate. Age mates wake wote waliuawa. Wakati akakimbizwa na Mungu kapelekwa wapi? Kapelekwa Misri. Huku nyuma watoto wote wa umri ule waliuawa. Kwa sababu gani? Because of the purpose of God. Kwa hiyo jua hilo kwamba una kusudi la Mungu ndani yako. Jua kwamba watoto wako wana kusudi la kimungu ndani yao. Waombee sana, wafundishe neno la Mungu, wafundishe kumcha Mungu. Wajue kwamba Mungu waambie tangu wadogo kwamba Mungu ana makusudi na wewe. Wewe hautakuwa kama watoto wengine. Wewe hautakuwa kama mabinti wengine au vijana wengine, kwa sababu Mungu ana makusudi na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine ambacho Mungu anataka kutoka kwetu, Mungu anataka tumjue. Mungu anataka tumjue kwa undani. Mungu ana vitu vingi, ana mambo mengi ya kushare na sisi, lakini tumemlimit. Unaangalia Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hiyo ni bure. Wokovu ni bure, tumepata kwa neema. Tumepata wokovu kwa neema. Tumepata wokovu kwa neema ya Mungu. Lakini baada ya kupata wokovu, Mungu ameshajitambulisha kwetu. Tumeokolewa kwa neema. Tunaishi ndani ya Kristo. Sasa umeshaokolewa kwa neema, unamjua Mungu. Sasa Mungu anakuja kukuambia kwamba utanipata ukinitafuta kwa moyo wako wote. Yeremia 29:12 mpaka 13. Yeremia 29:12 mpaka 13. Maneno ya Mungu yanasema, Maana mimi Mwenyezi Mungu, Yeremia 29:12 mpaka 13, 12 mpaka 13. Hapo ndipo mtakaponiita na kuniomba, nami nitawasikiliza. Mtanitafuta na kunipata mtakaponitafuta kwa moyo wote. Kabla hujaokoka hajasema nitafute, utamtafutaje na wewe hujui? Yaani tulikuwa helpless kabla ya Yohana 3:16. Tulikuwa helpless, hatukuweza kujisaidia wenyewe. Lakini Yohana 3:16 ikaja, Mungu akaleta mwanawe kwa neema. Japokuwa tunatakiwa kuchagua, lakini hii hapa, here it is. Come and take it if you want it. It's free. Salvation is by the grace of God. Lakini baada ya hapo Mungu anataka tumtafute. Mungu ni Mungu anayejificha. Ukitaka kumjua zaidi, utamjua zaidi utakapomtafuta kwa moyo. Tena sio kwa kupapasa papasa, kwa moyo wako wote. Tena utamuita. Anasema ukisoma 11 anasema maana mimi Mwenyezi Mungu ninajua mambo niliyowapangia. Nimewapangieni mema na si mabaya, ili mpate kuwa na tumaini la baadaye. Lakini mtakaponiita na kuniomba, nami nitawasikiliza. Utakapochagua kuniita na kuniomba, nitakusikiliza. Ukinitafuta kwa moyo wako wote, utanipata. Ina maana gani? Kuna dimensions za Mungu, kuna level fulani za kumjua Mungu ambazo hatuwezi kufika mpaka tulipe gharama ya kumtafuta Mungu, na hiyo inahitaji sacrifice. Halafu ukiangalia Zaburi ya 8, Zaburi ya 8, Zaburi ya 8 mstari wa 17 mpaka 18. Samahani, Mithali 8, sorry. Mithali 8 12, 17 mpaka 18. Neno la Mungu linasema, na wapenda wale wanaonipenda, wanaonitafuta kwa bidii hunipata. Utajiri na heshima viko kwangu, mali ya kudumu na ya fanaka. Na wapenda wale wanaonipenda, wanaonitafuta kwa bidii hunipata. Mungu anataka tumtafute. Lakini tukiokoka tu tukapata Yohana 3:16 tukaridhika, kama nilivyokuwa nasema pale mwanzo, tunakuja kanisani tunakaa tu tunasema tutaimba, tunasikiliza neno, amen, tunaondoka. Hauendi hata nyumbani ukasoma neno tena. Utafute mahali pasiri pako wewe na Mungu tu, ukamuomba Mungu, ukamuuliza Mungu, what is your plan for my family? What is your plan with my wife and my kids? What is the plan kati yangu mimi na mume wangu na watoto? Plan yako ni nini kwenye hii biashara? Tena saa nyingine, let me correct myself. Wanaomtafuta yeye hawaendi kuomba kwa ajili ya biashara. Hawaendi kuomba kwa ajili ya nipe nyumba, nipe magari, nipe. We need those things, lakini there have to be a time when you go to God to just seek him. There have to be a time unaenda mbele za Mungu, unamwambia Mungu, na kuabudu, na kutukuza, na kusifu. Jifunue kwangu, jidhihirishe kwangu. Mbona mimi sielewi? Wakisema hiki mimi mbona sielewi? Reveal yourself to me, God. Teach me your ways. Mtumishi wa Mungu Moses akamwambia Mungu, nifundishe njia zako Baba, nionyeshe utukufu wako. Kuna utukufu wa Mungu ambao hatutakuja kuuona kwa sababu hatutafuti, tumeridhika. Tunasema sisi ni Wakristo basi tunaenda mbinguni. Hata mwingine akasema kwamba mimi hata nikiingia mlango ukafungwa niko pale wa mwisho, ni sawa tu. Lakini kuna vitu ambavyo we will miss if we don't seek God. Anasema nawapenda wale wanaonipenda, wanaonitafuta kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka umtafute, sio kuomba kule mnakoenda wewe na mke wako tuombe kabla tujalala, au wewe na mume wako tuombe kabla tujalala. Wewe as an individual you have to have your own time with God. Funga mlango, mwambie mke wako, hey, usinisumbue kwa muda wa lisali moja. Mwambie mume wako, hey, usiniite niko huku kwa muda wa lisali moja.
Find time, panaitwa mahali pasiri pa wewe na Mungu, where God will reveal himself to you in a manner that you have never seen before. Mungu anajidhihirisha kwako kwa namna ambayo hujawahi kumjua Mungu. Trust me. Utashangaa vitu ambavyo Mungu atakufunulia. Tena maombi ya usiku ni maombi yenye nguvu sana. Unapoenda kuomba usiku huko saa 7, saa 8, saa 9, you just lay down. Mimi napendaga kulala chini, sijui wengine mnapenda kupiga magoti, wengine kusimama. Lay down there, worship. Usiombe chochote. Mwambie Mungu, reveal yourself to me. Holy Spirit, reveal yourself to me. Wanasema Roho Mtakatifu, mimi mbona sikuelewi? Reveal yourself to me, I want to understand you. Nakwambia mpendo, ukianza hayo maombi ya hivyo, you will be attracting the spiritual world. Uta experience vyote, uta experience uwepo wa Mungu, uta experience na uwepo wa mapepo. You will experience. But there is no need to fear because right there uko na Mungu. Nakwambia vitu ambavyo mimi sijisifii kwamba nimefika huko, nimefanya vitu ambavyo nime experience ndio napendaka kuvisema. Sisemi kitu ambacho sija experience. I teach something that I have experienced. Utaguswa na Mungu, yani uta experience presence ya Mungu like you have never before, na utapata experiences ambayo utajiambia kwamba oh, nobody can ever tell me kwamba Mungu hayupo. Ayubu akasema nilikuwa nakusikia, lakini sasa nimekuona. Maneno ya kuambiwa na watu wengine ni mazuri sana, yanatuletea imani, lakini have that desire and hunger and passion for God. Mwambie Mungu, nataka nikujue. Mungu, nataka nikujue. Mungu, nataka nisikie sauti yako. Mungu, nijaze na Roho wako Mtakatifu. Sio lazima uje hapa mbele tuite tuanze kusema haya, sema asante Yesu, asante Yesu, utaanza kunena. No, watu wengi ni peke yako in the presence of God, you are just seeking him. Bwana asifiwe sana. Sasa kwenye hizo sehemu unapokuwa kwenye mahali hapo, of course mahali pasiri, the secret place. Panaweza kuwa ni mahali kweli physical place, lakini ni spiritual place in your heart. Hata kama tuko wote, moyo wako umeconnect na Mungu. However, I believe, I will say this one thing. Sijui kama ni vitu vigumu sana, I hope you guys mnanielewa. Nitasema hiki kitu alafu nitaenda kufunga ibada. When something, kitu kinapokuwa kinatokea mahali fulani consistently, that place becomes an altar. Au huyo mtu anakuwa madhabahu. Kitu kinapotokea mara nyingi, au ngoja nikupe mfano. Kwa mfano, mimi labda naondoka naenda kuiba, nimeona labda pochi ya Ono nimeipenda, nasema akienda tu chooni naichukua. Basi unachemuka tu akienda chooni nachukua pochi, huyo nimeondoka. Wakija jamani, unaona alipoteza pochi Jumapili, yeye nani jamani, yeye na mimi nasema na mimi sijui jamani, kumbe nilichukua. Nikaenda tena nikaona labda ya Viki, nikafanya the same thing. Nikaenda dukani nika shoplift, nikafanya the same thing. As I continue to do, yani ile desire unayokuwa nayo is a voice, is a spiritual voice. You are hungry for something. Now when you are hungry for something, spirit itakuja ku take over that hunger. Halafu it will not you anymore. Utakuwa umeingia kwenye makubaliano na ile spirit, depending now unafanya kitu gani. Kama maombi, unaweza kuanza kuomba hayo maombi ambayo nimesema, au hata maombi ya kawaida, unapiga miayo wewe, keep on going. Piga miayo hata ukilala lala tu, koroma koroma tu, lisa lako likisha amka nenda kapande. Don't despise that moment. Kesho tena hivyo hivyo, hata kama utasinzia utalala, wewe lala tu usingizi. Lakini I'm telling you, itafika point that hunger you have for God is attracting the Spirit of God. And then the Spirit of God, before you know it, will take over. It will not be you anymore. It will be the Spirit of God doing that. Just using you as a vessel. Bwana Yesu asifiwe. Na kule kwingine vile vile, labda unaangalia pornography leo mara moja, unasema naangalia tu na mimi jamani, wanasemaga pornography ndio nini? Ngoja nichungulie, unachungulia. Na kesho unachungulia tena. Before you know it, you are ile thirst yako is a spiritual voice inaita roho huko.